Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu katika mgodi wa Isunda uliopo kata ya Bulyanhulu wilayani Kahama mkoani Shinyanga wameipongeza serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha takribani miaka mitatu iliyokaa madarakani kwa kuwawekea mazingira bora katika sekta hiyo. Wachimbaji hao walitoa kauli hiyo hivi karibuni walipotembelewa na waandishi wa habari katika mgodi huo, ambapo mbali na kupongeza serikali kwa kuwajali, lakini pia walitoa kilio chao kuharakishwa kwa huduma ya umeme mgodini hapo ili kupunguza gharama za utumiaji wa nishati ya mafuta diesel, jambo linalopelekea hasara kubwa.
Ndani ya miaka 3 ametusikia na umeme tayari umekuja, mkandarasi yupo site, isipokuwa tunaomba tu kwamba kama kuna uwezekano meneja wetu ajaribu kuwahimiza hawa wakandarasi waende haraka sana, kwa sababu sisi tuna ndoto ya kuzalisha ili tupate uzalishaji mzuri sisi wenyewe wana kikundi na jamii inayotuzunguka. Katika eneo la Bulyanhulu hii, mgodi ambao tunajua ni mkubwa ni mgodi wa Barrick, lakini katika migodi midogo midogo ya uchimbaji mdogo mdogo ni Busuruangiri. Hakuna mgodi mwingine ambao uko vizuri kama huu.
Changamoto ya barabara ndiyo inakuwa ni chanzo kikubwa cha kuleteleza uchumi wetu usiende vizuri. Kwa mfano, hapa katika mgodi hapa hatuna barabara, njia yetu ni mbaya, magari mengi ya kutufikia hapa hayafiki, ya kuleta miti, ya kufunga matimba na vitu vingine.
Tunaomba sana wenye mashamba iwe kipaumbele kwanza kupata leseni, kwa sababu maeneo yetu yanakuwa na utitiri wa watu mbalimbali ambao si wa jamii husika. Unakuta kwamba shamba ni la mzee Karemera, lakini analetwa mtu wa Tanga. Tanga naye ana mtu wake huko nyuma, unakuta kuna Wahindi, kuna nini pale, kunakuwa ni mgogoro wa kiardhi.
Naye Bayanka Chikumbiro ambaye ni mkaguzi mkuu wa mgodi wa Isunda amesema kuwa anahakikisha mgodi huo wa Isunda unakuwa salama.
Tunasimamia watu pamoja na maduara. Usalama niseme ni wa wastani. Niseme ni wa wastani kwa sababu hatuna vifo, hatuna majeruhi tangia mwaka 2018 mpaka leo. Majeruhi yetu ni wachache sana. Kwa hiyo tunajitahidi kuhusu usalama.
Hata hivyo, baadhi ya wachimbaji wa mgodi huo wameeleza jinsi mgodi huo unavyowanufaisha kwa kuwapatia fursa ya ajira.
Tunanunua fero wakina mama. Tunashukuru sana Isunda kwa kutushika mkono katika huu mgodi. Tunanufaika na huu mgodi, tunasomesha watoto, watoto wako shule.
Kipindi cha nyuma tunaanza kuchimba hapa dhahabu yenyewe kwanza tulikuwa tunaiuza shilingi 70,000, 60,000 mpaka 100,000. Lakini kwa sasa tunajivunia uwepo wa Rais Samia Suluhu kwa kuiangazia hii tasnia yetu ya madini. Mpaka sasa dhahabu tunauza kwa shilingi 150,000 mpaka 200,000.
Mshukuru pia Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde kwa kuendelea kusimamia wizara hii ya madini, wizara nyeti kabisa, na kutusimamia wachimbaji kuwa pamoja nasi kwenye changamoto zetu, lakini pia bila kuisahau ofisi ya RMO mkoa wa kimadini Kahama, wameendelea, tuko pamoja nao.